Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni usiku kwa sasa, tupo na shehe wetu, atajitambulisha bila shaka unamuona na atazungumza kidogo. Tuko katika hadhara ya Almadrasa Al-Quran Karim kwa maarufu kwa hapa katika kisiwa cha Mafia inajulikana kwa jina la Makondeko. Shehe, karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Kwa jina naitwa Hilali Shaweji Makarani au kama wanavyoniita watu wengine Shekhe Kipozeo.
Naam.
Nimekuja Mafia katika mji wa Jibondo. Kama sikosei, mara yangu ya pili sasa nahudhuria katika mji huu kwa ajili ya hafla ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa alhamdulillah, watu wa Jibondo watu wazuri, wanatupokea vizuri na alhamdulillah wanapenda sana mawaidha. Mwenyezi Mungu awazidishie imani zaidi. Lakini kwa sasa tumeona bora tuzungumzie maadili kidogo. Maadili kitu kikubwa. Hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kalisisitiza sana jambo la maadili, na vile vile mufti wetu Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana naye pia kasisitiza sana, tena yeye katunga mpaka kitabu kinaitwa Nani Alaumiwe, kitabu kuhusu maadili. Maadili kitu kikubwa sana. Leo vijana wa kiume utaona wameharibika, wanavaa herini, wanavaa mikufu, cheni zile tena za dhahabu. Dhahabu kazi yake ni kulainisha joints, viungo, Sheikh. Sasa mtu anaweza kuwa mwanaume akivaa dhahabu sana, mara assalamu alaikum anakuwa keshaharibika. Kwa hiyo maadili kitu kikubwa, Sheikh. Na mwanamke asivae fedha, avae dhahabu. Akivaa fedha mwanamke basi anakuwa mgumu mgumu. Mume wangu, assalamu alaikum, habari ya kazini. Haiwi hivyo. Kwa hiyo tunawahusia vijana wa kiume wajitahidi sana kuwepo katika uume wao, uwanaume yani, na wanawake nao wabaki katika ujana kike wao. Wanawake wabaki kuwa wanawake na wanaume wabaki kuwa wanaume. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq.
Kabla hatujamaliza, umezungumza mara hii ni mara yako ya pili kufika katika kisiwa cha Jibondo.
Naam, naam.
Tuzungumze mara ya kwanza na mara hii ilivyofika, umeona mabadiliko gani katika kisiwa cha Jibondo?
Mabadiliko nimeyaona, hata sijafika katika uwanja wa hadhara, niko karibu tu, lakini nimeona kuwa imezidi kuwa kubwa hadhara. Nimeona mabadiliko kwamba hadhara imezidi kupendeza na watu wamekuwa wengi zaidi, na alhamdulillah, watu wakiwa wengi zaidi ujumbe unafika mbali. Mfano, mtu labda katoka Somanga, mwingine katoka huko Songosongo, mwingine labda katoka Kilwa. Kwa hiyo hawa wote watafikisha ujumbe. Kwa hiyo alhamdulillah, safari hii inaelekea ujumbe utasambaa kwenda mbali.
Asante. Kwa kumalizia, ni kurudishe kwenye swala la maadili.
Naam.
Kisiwa cha Mafia ni asilimia tunaweza kusema kubwa ya wananchi wakazi wa kisiwa cha Mafia ni Waislamu, lakini tunaona kuna uporomokaji wa maadili mkubwa.
Kwa hususan watoto, wanawake, wadada, ndoa zinavunjika kwa wingi, watoto wamekuwa tunasema wanalelewa malezi ambayo sio mazuri sana. Kwa ufupi tu zungumze neno na wananchi wa kisiwa cha Mafia katika kurejesha maadili yao yalikotoka.
Ni kumrudia Mungu. Unajua maadili
Naam.
yanaweza kukaa sawa endapo tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kinyume cha hivyo tutafeli tu. Hata hizi ndoa zinaharibika kwa sababu watu wengi hawajui nini maana ya ndoa, na ndoa huwezi kuijua bila ya kufundishwa sheria za Mungu. Watu wanafata mkumbo tu. Kasikia mtu ana wake wawili na yeye anaoa wawili, kasikia mtu ana wake watatu na yeye anaoa watatu, lakini hata hajui nini maana ya ndoa. Ndoa ni mafungamano maalumu ya maisha ambayo watu wataishi kwa upendo mpaka mwisho wa maisha yao, lakini pia upendo ule utokane na mafunzo ya kidini. Bila ya kumrudia Mungu hatuwezi kufaulu kabisa.
Tumalizie kipindi chetu kwa kuzungumza na wananchi wenyeji wako wa kisiwa cha Jibondo. Neno lolote tuzungumze nao, neno la tunasema la kuwaachia.
Neno la kuwaachia, wajitahidi sana watu wa Jibondo kuwasomesha watoto, kuwapa elimu ya dini, kwa sababu mtoto akishakuwa na elimu ya dini, hata ukidondosha pesa dola 100 ataokota, atakwambia dola zako 100 hizi hapa. Lakini kama haya hajui dini, yani hajamshiba Mwenyezi Mungu, ataiwekea unyayo. Ukipinda kona tukaichukua imekuwa ya kwake. Kwa hiyo watoto wakijua Mungu wanakuwa wacha Mungu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwafundisha watoto dini, na alhamdulillah wapo mashehe hawa wanafanya juhudi kubwa katika kuwafundisha watoto wetu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awape nguvu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, bila shaka kwa mazungumzo ya shehe aliyozungumza umejifunza, na imani yangu katika mafundisho yake utayashikilia na utafika mbali zaidi katika kuhakikisha unalea vyema watoto wako, lakini pia unaendeleza jamii iliyokuwa bora. Wabillahi taufik. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.